And immediately file a case both in the East African Court of Justice in Tanzania and the ICJ in The Hague to address these unacceptable violations of the human rights of our people. I also wish to seek legal redress and compel the Tanzanian government to respect the rights of over 40,000 Maasai pastoralists who are at risk of being evicted from their ancestral land because of the government's collusion with big game hunting interests.
Wakiongozwa na mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta na wakili Martin Ole Kamwaro, wazee hao wamesema kufurushwa kutoka kipande hicho cha ardhi ambacho wanadai ni ardhi ya kijamii kinakiuka haki zao na kuiomba mamlaka ya Tanzania kusitisha zoezi hilo.
Ile uchungu tunapitia tukiwa Wamasai, watoto wetu wanapigwa risasi, wazee wetu wanapigwa risasi, vijana wetu wanaumia. President Suluhu, ile roho ya mama.
Watuchunge hata na sisi kama indigenous people, kama watu ambaye walitawaliwa na ukoloni, maana hii ni ile tunaita ukoloni mamboleo, ndio wanataka kuleta tena. Ile ya kwanza ilipita, hii mamboleo sasa inataka kuja kutulalia na hatutalaliwa kwa wakati huu.
Aidha, wamemwomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuzungumza na Rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan kutafuta suluhu ya kudumu.
The Maasai people have been recognized as indigenous people, and it's unfortunate that the indigenous people of the world, more so in Tanzania, are being treated like wild animals. They have the rights and they must be given those rights. They are God-given and no human being can deny them those rights.
Mamlaka ya jamii ya Tanzania imewafurusha jamii hiyo ya Wamasai kutoka kipande hicho cha ardhi ili kufanikisha ujenzi wa maeneo ya kitalii. Henry Tende, LookUpTV.
Na mtazamaji, kwenye masuala